Wa kabila la Yuda. Yuko simba wa kabila la Yuda. Yeye ameshinda mauti, yeye ameshinda dhambi, yeye amemshinda shetani, ameshinda wachawi. Leo atakufungua kwa jina la Yesu. Leo atakufungua leo, leo atakufungua leo, leo atakufungua leo, leo atakufungua leo. Atafungua afya yako, atafungua uchumba wako, atafungua ndoa yako, atafungua nyota yako, atafungua maisha yako, atafungua biashara, atafungua maisha yako. Utafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama umelogwa, hata kama umewangiwa, mimi nishakuangiwa vya kutosha. Tena siku moja nishakusimuliaga hapa kwamba siku moja nilikuwa nimelogwa na huku najitambua. Amen, amen. Miaka ya nyuma, wakati mzee kama nakumbuka vizuri, babangu hapa. Amen, amen. Tulikuwa tunakaa sehemu moja inaitwa Kamwene. Kamwene. Amen, amen. Siku ile nililogwa najijua. Ikifika usiku kuanzia saa 6 au saa 7 au saa 8, kuna mtu anatembea amevaa kokoko, amevaa skuna, nasikia ko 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 ko, alafu nasikia mlango unafunguliwa. Wapiga sipigwa chawi, wapiga sipigwa chawi, wapiga sipigwa chawi. Amen. Haleluya. Bahati nzuri mzee tena yupo, naona atakumbuka. Basi yule mtu, yule mchawi alikuwa kila siku zake kutasa watu. Anaanzia mlango wa kwanza huku, anaingia, anaingia. Akitoka hapa anaingia huku, anaingia huku, anaingia huku. Katikati kuna varanda kubwa. Yaani ukipita katikati kuna vyumba vyumba huku na huku na vyumba huku na huku. Sasa usiku kwa mtu amelala hivi, mtu akawa anatembea amevaa kwa usimsikie kabisa. Usimsikie. Sasa mimi nilikuwa na chumba cha mwisho kabisa. Yule anaanzia huku mwanzoni ambapo kuna barabara huku mwanzoni. Basi niko mwisho kule kwa sababu unajua hamna siku. Uko mwishoni kule atakuwa kutembea kule mwisho nasikia kishaanza huyu. Kishaanza huyu anakuja kishaanza. Basi ameingia vyumba, ameingia vyumba. Bwana wewe. Kaja chumba cha kwangu. Kaja chumba. Wakati nilikuwa napiga salamu alia si kawaida. Wakati huo nilikuwa mtaalamu wa kupiga salamu alia, kupiga atukuzwe, kupiga viatu. Mimi jumuiya yangu ilikuwa ya kwanza kwa sababu kusali rozari. Na ndio mimi niko kiongozi wa rozari. Nikijikuta pale rozari pale, yani mtakatifu barabara. Wewe mchana akasema wewe nyenyekea sana, lakini nakukomesha, nitakukalia mpaka ukome. Ndio maana msaada wa kweli upo kwa Yesu Kristo. Msaada wa kweli upo kwa Yesu Kristo. Msaada wa kweli Yesu Kristo. Amen. Amen. Yesu duniani hakuweka dini hata moja. Yesu duniani hakuweka dini hata moja. Nikupe swali. Yesu alikuwa dini gani hapa duniani? Muulize mwenzako, alikuwa dini gani Yesu duniani? Yesu alikuwa dini? Alikuwa anaingia kwenye masinagogi anafundisha. Anaingia kwenye mahekalu anafundisha. Anaingia masokoni anafundisha. Anaingia mtaani anafundisha. Watu wa hekaluni walikuwa wanamsema, watu wa masinagogi walikuwa wanamsema, watu wa mtaani walikuwa wanamsema. Hakuwa na dini. Alikuwa anaingia kote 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 kote. Yeye anatafuta kilichopotea. Amen. Anatafuta kilichopotea. Na leo Yesu amekupata. Leo atakufungua, leo atakufungua, leo atakufungua, leo atakufungua, leo atakufungua, leo atakufungua, leo atakufungua. Amen, amen. Yule mtu alinikera siku ile. Yaani akachukua mlango wangu. Mlango ukafunguliwa. Cha ajabu alifungua mlango, silikuwa niko macho. Nilikuwa niko macho. Nikapigwa kama shoti. Yaani akili inafanya kazi.
Unajua kile kinachoendelea, lakini uwezo wa kujitingisha hata kidole huwezi. Umekauka kabisa hivi. Unajua kabisa huyu hapo, huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, huyu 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 huyu. Kasimama kwenye kitanda chake. Siakaa sawa, karukia kitandani. Kanikalia kifuani. Wacha nikabe. Ndio maana mimi navyoswaga wachawi nina hasira nao sana kwa sababu amenitesa sana miaka ile. Wapigwa pigwa! Wapigwa pigwa! Wapigwa pigwa! Kama unapenda wachawi wewe, siwapendi. Na leo tunaswaga tena kwa jina la Yesu. Leo napigwa tena kwa jina la Yesu. Akanikaba. Basi niko namumulika, namumuruka. Kutikisha wezi. Jamaa imekaba kaba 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 mpaka yake imeisha. Wewe sasa hivi kunisaidia. Imekaa pembeni pale yenyewe inaogopa. Rozari iko pembeni. Yenyewe inaogopa, yenyewe inaogopa. Haikemei mchawi, haikemei mchawi. Haikemei, imetulia pale. Nasema mimi sema utajua mwenyewe. Ndio maana nikauliza kwa rozari, nawaambia pole sana. Mimi wenzangu nilikuwa hodari sana kwenye mambo haya. Babangu anajua, nilikuwa hodari sana. Amen. Padri alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Padri. Na kama vikao na mapadri tunapanga mambo. Nafikiri ni mtu wa kawaida. Ni mtu mzito. Amen. Lakini wachawi walishughulikia barabara. Mwambie wenzako mshike Yesu. Usishike dini. Mtikise mwenzako mwambie mshike Yesu wewe. Usishike dini wewe. Kuna watu na uchungu na dini zao, baadaye na uchungu na Yesu, anakuwa na uchungu wa dini zao. Dini haina msaada. Dini ni sawa sawa na chama cha CCM, kama chama cha Chadema, kama NCCR Mageuzi. Amen, amen. Ukishika dini utaishia kwenye swala la moto la kibiriti. Mshike Yesu utakuwa salama. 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 Mshike Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Yesu akasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukimshika Yesu vizuri kabisa, utashangaa wachawi anapigwa mbele ya macho yako. Utashangaa wachawi wanakukimbia, utashangaa mapepo yanakukimbia, utashangaa balaa zinakukimbia, kwa sababu na Yesu, kwa sababu na Yesu. Leo mpokee Yesu, leo mshike Yesu, leo mshike Yesu, leo mshike Yesu. Amen. Amen. Mshike Yesu, usishike watu. Mshike Yesu, usishike dini. Mshike Yesu, utakuwa salama. Yesu ndio msaada, Yesu ni njia, Yesu ni jibu, Yesu ni kimbilio, Yesu ni ngome imara. Ukimpata, haleluya. Basi Bwana yule bwana akanikaba ule usiku ule barabara, yale alinikaba vizuri mno, na kuokoka nilikuwa sitaki. Nikaona walokole wote wamechanganyikiwa, wajinga, wapumbavu wa mwisho kabisa. Niliona watu wamechanganyikiwa, nikaona watu wote wamekaa wanalia. Nauliza mwenzangu, eti hawa watu vipi? Wako sawa kweli? Hawa wako sawa kweli hao? Au msiba. Au msiba. Mama analia, wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada. Nilikuwa na wadharau dhambi. Amen, amen. Lakini kumbe saa ilikuwa haijafika, Pastor John. Kumbe saa ilikuwa haijatimia. Amen, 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 amen. Mwambie mwenzako kila mtu ana saa yake. Mwambie kila mtu ana saa yake. Mtikise, mwambie kila mtu ana saa yake. Usibishane na watu kabisa. Anayekunywa pombe leo amekaa kipindi kirefu anakunywa pombe, anafanya ukahaba, anafanya umalaya, anafanya uchawi. Wewe sema tu, saa ikifika utaokoka, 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 saa ikifika utaokoka kwa jina la Yesu.
Siwe nakumbuka walikuja walokole nyumbani, kuja pale na Biblia yao na nini. Wewe kijana, unajua natakiwa umpokee Yesu uokoke na nini. Nikasikiliza, nikamsikilizeni, mimi mwenyewe nimeokoka. Watu waliokoka wana maneno ya jeuri hatari, wana maneno ya ngangangu si kawaida. Yaani hata mimi nilikuwa miongoni mwao. Oh, unajua unaambia sawa, mimi nimeokoka. Mimi mwenyewe na Yesu, kwa nini shida? Wakati nimekaliwa juzi. Ukiwa na Yesu haukaliwi. Ukiwa na Yesu unakuwa salama. Ukiwa na Yesu unalindwa. Ukiwa na Yesu Mungu anajishughulisha sana juu ya maisha yako. Mungu anajishughulisha. Amen, amen. Anasema vita sio vyenu, bali vita ni vya Bwana. Bwana atapigania, Bwana atashindia, Bwana atatetea, Bwana anajishughulisha juu ya maisha yetu. Amen, amen. Mwambie mwenzako mshike Yesu. Mng'ang'anie Yesu. Yaani ukimshika Yesu, waliokoroga lazima wapate shida, lazima wapigwe, lazima wasambaratike, lazima waumie, lazima walie. Waliokoroga lazima wapate hasara, waliokoroga lazima wajute, waliokoroga lazima waumie, waliokoroga lazima wahangaike, waliokoroga lazima wateseke, waliokoroga lazima wapigwe, waliokoroga lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Amen. Ukimshika Yesu vizuri kabisa, sio kinafiki. Kuna watu hapo kanisani bado wamekuwa wanafiki. Yaani ukamshika Yesu kwa uaminifu kabisa, kwa uaminifu kabisa, na kuhakikishia waliokoroga atalia moja baada ya mwingine, atalia moja baada ya mwingine, atalia moja baada ya mwingine, mpaka itafika hatua wanakupiga saluti, wanasema hakika wewe una Mungu, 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 wewe una Mungu. Amen. Na leo wakupigia saluti kwa jina la Yesu, wakupigia saluti, wakupigia saluti, wakupigia saluti kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Waja kwanza nikatukana kabisa, nikapiga na andiko. Kuna watu hawajaokoka na kunywa pombe na mambo wanafanya ovyo ovyo, na maandiko wanayo ya kupotosha wengine wanayo. Nikapiga na andiko, nikaambia sikilizeni nyie, Yesu anasema kunatokea makristo ya uongo. Nyie ndio makristo ya uongo nyie. Unaona? Ukiangalia kama kweli, kumbe wapi? Wachawi watu wadogo sana wa kumshughulikia mpaka umekoma. Sasa Yesu wako yuko wapi? Lakini baada ya kumpata mwanaume Yesu, baada ya kumshika mwanaume Yesu, baada ya kumng'ang'ania mwanaume Yesu, siku moja ikafika, sema siku moja ikafika, sema siku moja ikafika, sema nikaokoka. Baada ya kuokoka, nimekaa kwenye maombi usiku, nimejikuta pale niko naomba, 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 naomba. Ghafla macho yakafunguka kiroho, nikaona mbingu imefunguka, nikaona mwanaume Yesu kutoka mbinguni juu anashuka, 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 anashuka mpaka pale nilipo. Huko pale nilipo akanibeba kwa mikono yake juu, ni kama mzazi anabembeleza katoto kake kachanga. Akanibeba kwenye mikono yake huko akaanza kunibembeleza, akasema, nyamaza mwanangu, niko na wewe, sitakuacha hata kama unioni, niko na wewe. Ulikuwa na wakati wangu wa kupita, wakati wangu wa kupita, wakati mzito. Nikamwambia Mungu, kama unisaidii, bora nife nirudi mbinguni. Siwezi kukaa duniani na mateso kama haya. Hapana, hapana, bora nife nirudi mbinguni. Amen. Namwambia kuna lia kwenye maono yale, naona nimedarua machozi yanaanguka kwenye vazi lake jeupe lenye kung'aa. Naambia Bwana hapana, bora tu nirudi mbinguni. Akasema nina kazi na wewe, nina kazi na wewe.
Kuanzia hapo akaanza kunipa maagizo, kunipa maagizo, kunipa maagizo. Wewe mshike Yesu wewe. Hatima ya maisha ya mtu hayapo kwa binadamu, yapo kwenye mkono wa Mungu. Ukimshika Yesu utakuwa salama. Yesu anaangalia nani amlete kwako ili abadilishe maisha yako. Wewe ndio mshike Yesu. Yaani wewe uwe partner na Yesu. Na Yesu. Yesu sasa, kwa sababu watu wote ni mali yake, anamgusa fulani, anamleta, anabadilisha maisha yako. Sasa kosa watu wengi, unaangalia watu baada ya kumwangalia Yesu. Unakosea. Unamwangalia mtu kumbe ni shetani mzima mzima. Unajua kama atakusaidia, ndio kwanza wewe na kutangaza mtaani mpaka unakoma. Ukimwambia Yesu, ukajikonekti kwa Yesu, Yesu akimtuma mtu wake kuja kwako, hatatoa siri zako, atatulia kimya kabisa, kwa sababu amefanya kwa niaba ya Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Siku moja sema siku moja ikafika, nikaishiwa chakula ndani. Nikamwambia mke wangu, sasa bwana, mbona hamna kitu? Basi Mungu muomba Yesu acha niondoke zangu. Akasema watoto nalia hapa inakuwaje? Nikasema Yesu ataleta. Yesu ataleta. Tukasema mtu fulani, akasema Yesu ataleta. Kwa sababu moyo wangu ushakaa kwa Yesu. Nikasema Yesu ataleta. Alafu mimi nikaondoka zangu. Nenda kwa mzee mwenzangu. Nimekaa pale mzee mwenzangu, tukawa tunaongea. Mbali na nyumbani. Tukaongea, tukaongea. Ghafla akaja mwinjilisti. Akaja mwinjilisti akasema, mzee John, bwana Yesu ameniambia nyumbani hauna kitu leo, nikuletee hela ya kula leo. Amen. Nikuletee hela ya kula leo. Yesu ameniambia nikuletee hela ya kula leo. Bwana kweli akasema kabisa. Nilikuwa nimelala pale, sauti ikaniambia mpelekee Yesu, mpelekee nani mzee John hiyo akiba unaona. Nikanyamaza. Nikajifanya kuendelea kunyosha kulala kitandani. Sauti alifanya maskini. Sauti ikamwambia kwa ukali, nimekwambia hiyo hela peleka kule kwa mzee John. Akaamka akachukua pesa huyo mpaka kule tena kamelekeza yuko sehemu fulani. Kuja pale kaniona akaniambia hivyo. Mimi nikashangaa, umejuaje? Akasema Yesu ameniambia. Umekutana naye wapi huyo Yesu? Akasema nimesikia sauti yake. Nikasema bwana ni kweli, si uongo. Yaani kabisa kama ipo hapo leta ni maisha watoto nyumbani. Akanipa nikapeleka watoto nyumbani. Umeona? Lakini ningeweza kutangaza, mzee mwenzangu nyumbani hamna kitu, hebu nisaidie, angenitangaza sababu ni mtu. Lakini nikamwambia Yesu, alafu kumwambia mtu, nikamwambia tu Yesu, alafu nikanyamaza. Nikajifanya kama sina shida wakati wa shida. Lakini Yesu kamtuma mwinjilisti, kaleta nyumbani. Na hata wewe mwangalie Yesu. Mwambie mwenzako mwangalie Yesu. Mtumainie Yesu. Utakuwa salama. Inabidi uwe maskini jeuri. Uwe maskini jeuri. Uwe maskini jeuri. Sina lakini sitangazi. Sina lakini Bwana anajua. Wewe weka masaa mengi magotini, omba, lia, galagala, mwambie Bwana, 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 Bwana. Kulia kunanoga kwa Yesu. Usijifanye wewe mgumu mgumu kulia. Watu wamekaa hapa anaomba kibosibose. Oh hallelujah, oh thank you Jesus. Wewe utalala njaa. Anaomba kisharobalo. Amekaa pale kavaa mavazi yake mazuri, anakaa pale, nitachafuka hapa chini, wazako chini hapo ni kawaida kulala. Baba kwa hiyo siku moja alilia madhabahuni pale Ubungo mpaka na mimi nikalia. Askofu kwa jibu. Aliomba maombi akalia madhabahuni, akagalagala. Na mimi kule sikuwa hata kulia. Nilipomwangalia madhabahuni, na mimi nikaanza kulia. Nikajisikia nalia tu. Nikajisikia kulia, nikalia kweli. Sasa watu hapa wagumu kulia. Kwa nini mimi nimepigwa? Bakia hivyo hivyo utaona. Amen, amen. Kulia ni ishara ya kupondeka mbele za Bwana. Ndio maana akasema napendezwa na mioyo yenye kupondeka mbele zangu, minyenyekevu mbele zangu. Kulia ni moja ya unyenyekevu mbele za Bwana. Amen, amen. Ukiona kabisa mambo yamegoma kabisa, usisite. Wengine wanaona aibu, jifungie kwa chumba chako wewe peke yako, lia mbele za Bwana.
Ukiona mume wako hajaokoka, ukaanza kulia sema, ah bwana acha. Oya usinizingue wewe. Oya oya. Kapike chai, oya oya usinizingue hapa. Nitakuzingua. Amen amen. Lakini kweli Yesu yupo. Kweli Yesu anasikia maombi. Kweli Yesu anajibu. Amen amen. Wote nimalizie pale historia yetu ya mwanzo. Rudi pale nyuma pale. Amen. Yule mtu baada ya kunikaba, kaona haitoshi. Kanikaba, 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 kaona haitoshi. Nikaona kapanda juu ya kichwa changu. Akaanza kukata nywele. Puchu, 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 puchu. Anakata nywele. Mimi nanguruka. Kusema mwili wote umefungwa kama ganzi. Umetulia kama maiti vile. Usipojipelekeza kwa Yesu, utagandishwa na wachawi. Utagandishwa na wachawi. Wachawi wapo. Ukamta bishabisha nywele zimesharejea. Mambo sasa hamna uchawi bwana, wewe ndio mwanga mkubwa huo. Bwana asifiwe. Majeshi majeshi. Akakata nywele kuchu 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 mpaka nywele ilipoisha akatoka. Alipotoka pale nikaita baba! Baba nisikia. Naye kule kwa sababu ile nyumba haina signboard. Kule alikuwa mwisho akaitika kule. Hey, unasemaje? Wachawi wanaloga wachawi. Baba yule pale kama nakumbuka naweza akasema. Amen. Ni muda mrefu sana. Akasema hamna, umeota ndoto mbaya. Umeota ndoto? Nikasema hamna. Wachawi wanaloga. Usiku ile baba kaja na taa. Mzee kaja na taa usiku, kaja na taa. Wamesema walikuwa kukalia cha ndio. Wapi? Angalia hapo juu kichwani, angalia kichwani. Kwenda kamulika kana nywele hapa kweupe, nywele hamna. Kweupe kama shilingi hivi. Nywele hamna. Kwa mchezo wa chawi nini wewe? Wanaloga. Leo naamuru aliyekuloga leo apigwe kwa jina la Yesu. Leo aliyekuloga leo apigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema piga, ponda, fyeka kwa jina la Yesu. Achia maisha yako, achia afya, achia biashara, achia fedha, achia kwa jina la Yesu. Amen. Akasema hii aisee kweli bwana, kweli aisee kweli. Ah, mimi nikajua mwaka mtoto mbaya, aisee kweli, kweli. Unaona mambo? Anauliza kule kwa sababu Maria. Sababu mwenyewe alikuwa pale, lakini kumsaidia. Zaidi hapo tu twende kwa mtaalamu akakutengeneza. Unaona? Ukikosa msaada kanisani ndio leo uende unakwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kanisani ndio mahali pa kupata ufumbuzi wa matatizo yetu. Huko mtaani una roho na wachawi, kanisani unafunguliwa. Huko mtaani wachawi wanakufunga, kanisani kamba zinakatwa. Amen, amen. Kanisani hatukuja kwa mwanadamu, kanisani tumekuja kwa Mungu wetu, kwa Mungu aliye hai ambaye yeye ndiye mwenye uchungu na sisi. Amen, amen. Ninaamuru uliyefungwa ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba unifungue. Baba, kwa jina la Yesu, naomba unifungue. Naomba unifungue kwa damu ya Yesu. Walioniloga leo wakaniachie kabisa katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Naumu, ukisoma kitabu cha Naumu ile sura ya 3 na ule mstari, Naumu sura ya 3 ule mstari wa 4 imeandikwa. Naumu sura ya 3 mstari wa 4 imeandikwa, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi auzaye mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Bibi wa mambo ya uchawi. Unaona? Kwa hiyo naona kabisa ni bibi wa mambo ya uchawi. Kazi yake ni kuloga watu, kuloga watu, kuloga afya, kuloga ndoa, kuloga watoto, kuloga maisha, kuloga, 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 kuloga. Kupindisha maisha ya watu ndio kazi ya watu. Amen, amen. Bibi wa mambo ya uchawi. Hiyo Naumu 3:4.
Lakini leo hata kama umelogwa leo yupo Bwana Yesu. Leo atakukomboa kwa jina la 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 Yesu. Na fyeka wote waliokoroga kwa jina la Yesu. Wafyeka waliokoroga kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, na wafyeka wote walioniroga. Na wafyeka wote, na wafyeka wote, na washambulia wote walioniroga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na wafyeka na washambulia wote kwa jina la Yesu. Amen. Hapa nasema bibi wa mambo ya uchawi. Lakini watu wengi itikadi zao wanawaza kwamba ukiona mtu amekuwa babu, amekuwa bibi sana ndio amekuwa mwanga. Sivyo? Au mtu akiwa na jina la Kikristo eti huyo alikuwa ndio mtu mwema. Sivyo? Kuna watu wengi wana majina ya Kikristo wamekuwa wachawi hatari, wanaloga hatari. Huko inaitwa jina nzuri la Kikristo lakini mlogaji mkubwa. Leo wanababizwa wote kwa jina la Yesu. Leo wanapigwa wote kwa jina la Yesu. Kwa mfano kwenye Biblia alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Elima mchawi. Elima mchawi au Ba Yesu. Elima mchawi au Ba Yesu. Ba Yesu maana yake ni mwana wa Yesu, mwana wa Yesu, mwana wa Yesu. Lakini ilikuwa chawi, linaloga watu, linatesa watu, linaua watu, linaharibu watu. Hebu soma huko hiyo Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 6 hadi 12. Debora, kama utawahi hapo vizuri tusomee.
13 mstari
Wa 6 hadi 12.
imeandikwa, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndio. Nabii wa uongo. Unaona hiyo?
Jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo